Mambo vipi? Karibuni kwenye Shuga na Lucy. Watu wanataka kujua umuhimu wa kuwa kwenye mazingira sahihi ili sukari yako isipande. Acha nianze kwa kiroho zaidi. Tukiangalia kwenye Bible, ukiangalia Warumi 12 mstari wa 18, tukiangalia Mathayo 10 mstari wa 14, lakini pia tukiwaangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20, lakini Mithali 4 sura ya 23 wanatuambia kwamba, sikizeni kwa makini, wanatuambia kwamba tulinde mioyo yetu kuliko kitu kingine chochote, kwa maana mioyo yetu ndio yenye chemchemu ya uzima. Ukiingia sehemu umeingia tu alafu you are feeling like the energy is not energing, automatically your sugar itaanza kupanda na kushuka, yani yeah. Lakini pia hapo hapo your mental health it will be twisted. Hivyo basi mazingira tunayokaa, mazingira tunayoenda kutembelea, sawa, lazima tuhakikishe kwamba tunapoenda sehemu itakopi na nafsi zetu na mioyo yetu, na itatugea amani, furaha na utafiri upendo wa hilo eneo. Believe me, your blood sugar itakuwa normal kuanzia muda ambao umeenda mpaka muda ambao utaondoka. You'll be okay. Tuilinde mioyo yetu, kwa sababu kila tunachokifanya tunategemea sana amani ya mioyo yetu. Kwa hiyo hata tuna mazoezi, dawa tunazotumia, sindano tunazochoma, jinsi tunavyokula, sio vitu pekee ambavyo vinaweza vikadhibiti viwango vya sukari zetu, lakini pia hata mazingira, sehemu tunazoenda, watu tunaoongea nao. If hujawahi kuwa kwenye ile situation kwamba umekutana tu na mtu and yani you're not feeling it, unaanza kuwa na wasiwasi, sukari yako pia inaanza kucheza. Kama ulitoka nyumbani ipo 6, immediately umekutana na huyo mtu, sukari ipo 12. Ondoka, aga in a very polite way, ondoka, nenda sehemu ambayo utapata amani ya moyo wako, utapata furaha ya moyo wako, utaweza kuulinda moyo wako ili pia sukari yako isiwe affected. Ni muhimu sana kuzingatia. Yeah. So this is Shuga na mimi naitwa Shuga. YouTube channel ni Shuga na Lucy, lakini pia I am Lucy John Bosco. Question, comment, share, like. Hapo chini tunahitaji kuona maoni yenu. Otherwise, peace.